اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya maashara al-ikhwa, enyi ndugu zanguni wapenzi watukufu, ama liyaumu, ama siku ya leo, tupo katika kukumbushana mawili matatu kunako dini yetu. Tupo kwenye kukumbushana mawili matatu kunako maisha yetu, kunako afya yetu pia. Ama liyaumu, ama siku ya leo, mpenzi mtazamaji, nataka unifuatilie kwenye episode hii ambayo tunazoendelea nazo hizi. Kuna klipu ambayo ilipita tukawa tunaeleza masala ya tulikuwa tunaizungumzia miski. Tulikuwa tunazungumzia miski na matumizi yake miski katika kwa mwanaume, namna inavyosaidia katika tendo la ndoa kufukuza mashetani. Mara nyingine unaweza ukawa katika tendo la ndoa, mashetani wakaanza kukuchezea katika tendo, matokeo yake ukajiona huna nguvu, lakini nguvu hali yako unazo. Mfano, unakuta mtu hali chipsi mayai, hali kuku mataila. Nikisema kuku mataila nyewe mwenyewe mnanijua, yani wale kuku wale wa miezi miwili mwezi mmoja. Mtu hanywi soda yoyote ile, so, kinywaji chake anakunywa labda juisi ya parachichi, juisi labda ya chungwa, juisi ya ndimu, juisi ya passion, juisi zile ambazo za kutengeneza kwa mkono wake mtu ndio anazozitumia. Na mtu huyu huyu unamkuta hali wali mara kwa mara, hali mafuta kwake hayagusi kabisa. Anakula ugali wa dona, anakula mboga mboga ya majani, yani kiufupi ile milo ya asili yote anaifuatilia vizuri sana, anafanya mazoezi, lakini hatima ya siku unakuta akifika kwa mama Sheghele hakuna habari yoyote. Mtu anafanya mazoezi, anakunywa maziwa, anakula tende, anakula vitu kadha wa kadha ambavyo ni vizuri katika kuongeza afya na vikamtia nguvu, lakini bado mtu huyu akifika kwa mama Sheghele anafeli. Sasa tukasema wengi wanaokwenda katika ndoa hawajui zile wanasema hata lile tendo la ndoa lenyewe alifahamu. Ndugu yangu mtazamaji, nimeamua kuileta hii clip. Kuna clip nilituma mara kwanza nikatumiwa meseji nyingi, kuna sehemu nilizungumza neno watu wakasema, Maalim Shabani, tunakuomba utuletee hiyo darasa. Nilizungumza neno lipi? Nilisema mwanamke ana viungo vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia, na sisi wanamume tuna viungo. Yani ilivyo kwa mwanamke viungo hivyo ukiweza kudiliki kuvifahamu na ukadili navyo, basi tendo la ndoa utakuwa ni mwenye kulimudu. Hutahangaika kutafuta dawa ya tendo la ndoa. Watukufu wa Islamu, nyinyi mtakuwa mashahidi, mimi na wewe na mwingine yoyote, sisi wanamume ambao tuliokamilika, tumeshafahamu, yani mwanaume yoyote aliyokamilika akimkuta mwanamke kajipamba vizuri, yuko vizuri, basi akili yake mwanamke huyu, mwanaume huyu huwa inabadilika kwenda kwenye matamanio. Hili jambo huwa halipingiki, ni special, ni hali ya kimaumbile. Mfano, umemkuta mwanamke kapita kavaa nguo fupi, mapaja nje, kajipura vizuri, utasema ah, mwanamke kavaa ubaya kweli kweli, lakini kwenye nafsi yako una vitu vitasensi. Haya ndio maumbile ya mwanaume. Maumbile ya mwanamume anapokutana na mkewe, mwanamke Hata kabla hajatoa zile nguo wakabaki faragha. Lakini ukweli wa mambo, mwanamume anaanza kubadilika kabla hata hajagusana na mkewe. Haya ndiyo maumbile ya mwanamume. Maumbile ya mwanamume, kuna baadhi ya viungo akiviona tu lazima akili ibadilike, na mheshimiwa mwenyekiti lazima abadilike. Kama mwanamume aliyokamilika namzungumzia, sizungumzii yule ambaye hajakamilika. Nikisema hajakamilika mtakuwa mnanifahamu vizuri, labda na matatizo, labda Mwenyezi Mungu kamtia maradhi. Tunakusudia yule ambaye hana maradhi, yupo sawa, hisia ziko vizuri na maumbile yake yako vizuri. Sikusudii kiukubwa, nakusudia yani yuko sawa kimatamanio. Basi mwanamke sometime si kuvaa vizuri tu, aweza kapita na amevaa vizuri, hisia zikienda mbali tu, mwanaume anakuwa ni mwenye kubadilika yale maumbile yake. Tofauti na viungo vya mwanamke. Mwanamke anabadilika kimwili kwanza utakapoanza kumzungumzia lile jambo, ndio hisia yake inaanza kubadilika kutoka katika hali fulani kuja kwenye hali fulani, au mkawa faragha, au mkawa mnalisemea jambo fulani, mwalizungumzia jambo fulani, basi na yeye ndio kidogo hisia zake zinaanza kuja na kurudi katika hali hiyo ya kutamani. Kinyume na hapo, mwanamke anaweza kukaa muda mwingi wala asishughulike. Sasa basi, ukikosa vile viungo kuvifahamu na ukaviendea vizuri, kwa kweli utaanza kumaliza mizizi, utatukana matabibu, utasema watu hawajui. Kiufupi, kumbe wewe hata lile jambo lenyewe hujui viungo gani ambavyo hivyo mwanamke, nikienda kwenye viungo hivyo, basi mwanamke huyu tayari anakuwepo katika tendo la ndoa ameshafika 40%. Nikiongeza tena amefika 60%. Hata nikienda kwenye lile tendo lenyewe na uwezo nikatumia dakika 7 tu au dakika 8 zizidi 10, yeye kiu yake itakuwa imeondoka na wewe kiu yako itakuwa imeondoka. Sasa ndugu yangu mtazamaji, baada ya kuzungumzia kuna viungo special vya mwanamke, hivyo ukivitambua kwenye tendo la ndoa hupati shida. Watu wakanitumia meseji nyingi mno, wakaniambia Maalim Shabani, tunaomba hiyo darasa uilete. Yawezekana tupo watu wazima lakini hatuvijui hivyo viungo, na si kama urongo wanazungumza au istizai, ni kweli. Mi watu huwa wananifuata private na wananiambia Maalim Shabani, hebu tueleze, lakini sasa siwezi kueleza kila mtu kwa sababu simu zinakuwa ni nyingi. Mimi nikaona nilisemee hapa, watukufu wa Islamu, ndoa wallahi, nyumbani usipoliendea vizuri lile jambo, unaweza ukatembea nyumbani barabarani kama mwandawazimu, utahisi sikumridhisha. Je, kiu yake inaisha na nani? Utaanza kujiuliza kwenye kichwa chako, yule hajaridhika mpaka nafikia ananiomba tena, au mmefanya na anadai anakuambia uendelee, alafu wewe nguvu ya kuendelea pia huna. Unaanza kujiuliza, kiu anaimaliza nani sasa hapa? Unaanza kujizungusha kichwa, atoki huyu, akinyaga kwenda kwa mjomba haendi kufanya jambo hili. Dhana itakuja katika kichwa. Inakuja kivipi? Inakuja kwa lazima, kwa sababu wewe kuna jambo hujalikamilisha. Nani ambaye atakayemkamilishia? Na hili jambo lenyewe ni la lazima. Utakuwa unatembea njiani huku una mawazo. Labda ukipata mwanamke ambaye ni mcha Mungu, ana hofu ya Allah, ana uwezo wa kukusaidia, tena yeye ana uwezo hata kukuelekeza. Lakini mara nyingi sana wanawake wanakuwa na aibu sana katika tendo kukwambia, labda akwambie mfano, mume wangu, gusa pale, gusa hapa, gusa hapa, gusa kule, shika hapa, shika hapa, shika kule, shika huku, ili mimi nijisikie vizuri. Inakuwa ni aibu sana. Kwanza atahisi kwamba wewe amekudogesha, amekuona mdogo. Kwa nini wewe ndio ulitakiwa yeye umfundishe? Inakuwaje yeye anakufundisha wewe, shika pale, shika huku? Kwa sababu umekosa ile darasa ya lile jambo. Lakini ukipata mcha Mungu, ile haya huwa inamuondoka na anaanza kukuomba radhi, pia anaanza kukufundisha. Atakwambia bana, mume wangu, ukishika sehemu fulani mimi najisikia vizuri, ukishika sehemu fulani najisikia vizuri, ukishika sehemu fulani najisikia vizuri, ukishika sehemu fulani. Sasa hii inahitaji mtu mwenye moyo wa kweli. Ndugu yangu mtazamaji, tumesema tutakuja kueleza hili jambo. Sisi wanamume hatuna shida, hatunaga shida ya kusema kwamba sijui ushike hapa, sijui ndio utatafuta zile hisia zikaja karibu. La hasha, sisi mara nyingi ni kutazama tu, tayari akili tayari ishabadilika, tofauti na mwanamke. Tukasema tuje tuliseme hili jambo. Ndugu yangu mtazamaji, muda hautoshi, lakini tunasema tutaeleza, nifuatilie katika kipindi kijacho, tutakuja kueleza vile viungo special vya mwanamke ambavyo unatakiwa udili navyo. Ndugu yangu mtazamaji, sijakuja kuchekesha, hii ni dini.
Ndio maana Allah anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan, Mungu haoni haya kupiga mfano hata wa mbu. Mshanifahamu uzuri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanawake wa zama zile walikuwa wakienda kumuuliza maswali mpaka ya ndani kabisa, na Mtume alikuwa akiwajibu kwa sababu ni maslahi ya maisha yao. Na mimi nimeamua kulieleza ili hii darasa ibaki na mafunzo mpaka siku ya Kiyama. Kama yeye mtandao utaendelea kubaki mpaka siku ya Kiyama, ibaki darasa hii ili hata watu wakiingia wewe wanasoma, oh, kumbe mimi kabla sijaoa natakiwa nijue hiki. Uwezo wa kuwaita mje msikilize darasa hapa haupo. Tukisema jamani, njooni Ummu Shifa tuwapeni darasa ya ndoa, semina ya ndoa ile ya ndani kabisa, sidhani kama watahudhuria watu wawili watatu. Lakini kwa kufanya kipindi hiki hapa, ina maana hapa tayari nimeshaifanya semina hii na nimeshaifanya darasa hii kwa mamia na mamia ya watu. Ndio maana nikaamua nije nilizungumzie hapa. Hatujakuja kuburudisha, hatujakuja kufurahisha, wala hatujakuja hapa kufanya istizai, au hatujakuja hapa kutukana au kuja hapa kukashifu. Ndugu yangu mtazamaji, tumekuja hapa kuufundisha umma. Sisi tuliopo katika hii sekta ya tiba ndio tunapata simu nyingi mno, na sisi tunaangalia namna gani watu namna ya kuwasaidia. Hilo ni kuweke wazi mtazamaji, hatuburudishi, hatufurahishi, tunakuja kuelimisha umma ili uweze kufaidika. Tutakuja kuvitaja vile viungo. Ndugu yangu mtazamaji, unitegee sikio kipindi kijacho. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada, nikutakie kila la kheri na utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.